Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana, kuna jambo hapa ambalo amelifanya na linaonekana kabisa kwamba ni kama vile ameshow love kwenda kwa Rayvanny, lakini pia vile vile Rayvanny bwana anaonekana na yeye pia amedhihirisha kwamba yeye na Harmonize bwana ni watu wa karibu, kwa sababu kuna baadhi ya hobbies ambazo zinaonekana kama vile zina resemble kwa wote wawili. Unaona bwana, kuna baadhi ya hobbies ambazo zina resemble kabisa 100% kwa hawa wote wawili, yani kwa Rayvanny lakini pia vile vile na pia vile vile kwa Harmonize Konde Boy. Bwana, hapa nataka nizungumzie issue ambayo tumeinotice hivi karibuni, ambayo kiukweli hii inaonyesha kabisa kwamba kwanza kabisa siku ya birthday ya Rayvanny bwana ni kwamba Harmonize alimuwishi happy birthday. Umeona bwana, hii inaonyesha kwamba hawa wawili bwana wako peaceful sasa hivi, hakuna ubaya, hakuna ugomvi na ni watu wa karibu, yani ni mtu na mshikaji wake kabisa, kutokana na hiki kitu ambacho kimejionyesha baada ya kuonekana kwamba Rayvanny amemuwishi happy birthday. Sorry, yani baada ya kuonekana kwamba Harmonize amemuwishi happy birthday Rayvanny. Na hii ni kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize ameandika kwamba more life and all the best tonight. Alafu akaposti picha ya Rayvanny, alafu akamtagi kabisa pale chini Rayvanny, alafu akaweka emoji ya chui. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekifanya, na kuna page nyingi tu hapa Tanzania sasa hivi zimeripoti kuhusiana na hiyo issue ya kuonekana kwamba Harmonize bwana amemuishi happy birthday Rayvanny, japokuwa ilikuwa inaonekana kama vile kwa namna moja au nyingine hawa wawili walikuwa kama wana ugomvi kwa muda mrefu kidogo. Yani Rayvanny alikuwaga anatupiana maneno na Harmonize. Na walitupiana maneno haswa, lakini pia vile vile ni kwamba hata unakumbuka kipindi kile ambapo Harmonize alivyotoka tu Marekani, alivyotua tu Tanzania, moja kwa moja alifanya interview na waandishi wa habari, alafu akazungumza kuhusiana na mambo mazito ambayo Diamond amemfanyia na akavujisha voice note za Rayvanny. Umeona bwana, hiyo ilikuwa zinaonyesha kwamba zile voice notes zilikuwa zinaonyesha kwamba hawa wawili walikuwa ni washikaji, walikuwa wanapiga story kipindi ambapo tayari japokuwa Harmonize alikuwa ameshajitoa pale Konde, alikuwa tayari ameshajitoa Wasafi, lakini walikuwa ni washikaji. So Harmonize alivujisha zile sauti, unaona za Rayvanny wakati anazungumza naye. Lakini pia vile vile baada ya hapo kukawa kuna maneno fulani hivi yakawa yanaendelea baina yao. At the end of the day ndo tukaja tukashuhudia sasa hii issue, maana hawa watu bwana wana story ndefu sana, kwa sababu kuna mpaka voice, kuna message ambazo zilivujishwa na Rayvanny kipindi ana date na Paula za kumtia aibu Harmonize, lakini at the end of the day tukaona juzi tena akawa wanatupiana maneno, lakini leo hii ikaonekana kama kuna muda hapo wakaonekana kama vile wamemaliza tofauti zao na wakawa washikaji, na of course na hilo limekuja kudhihirishwa zaidi hivi karibuni tu baada ya Harmonize kumposti Rayvanny. Umeona bwana, lakini hiki kitu hata Harmonize aliojiwa na akazungumzia hii issue ambayo iliyopo kati yake yeye na Rayvanny, ukaribu wao, urafiki na nini, ambapo Harmonize alisema kwamba yeye na Rayvanny ni washikaji japokuwa hawaonani mara kwa mara kutokana na kwamba wote wanasafiri sana, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo wanashare, yani kuna vitu, kuna addiction ambazo wanashare, yani interest za addiction ambazo wao wanashare. Sasa hapa kwenye addiction ambazo wanashare, addiction ni kama vile mtu kutumia pombe kupitiliza, ile pale unakuwa wanasema kwamba umekuwa addicted na alcohol. Lakini pia vile vile mambo ya vitu ambavyo unaweza ukawa addicted ni hivyo mihadarati, pombe, mapenzi na vitu vingine vya hapa na pale. So Rayvanny bwana, Harmonize alizungumza kipindi anafanya interview na Clouds pale, akasema kwamba yeye na Rayvanny ni washikaji na kuna vitu vingi tu wanashare kama baadhi ya hizo addiction. Sasa hii issue ya addiction hii imekuja tena kuingia baada ya kuonekana kwamba Rayvanny naye pia akiwa na mioshi mingi. Yani Rayvanny ameonekana, kuna video ameiposti Rayvanny bwana akiwa anaonekana ana mioshi mingi. Hii ameiposti kupitia Insta story yake pale juu katika Instagram page yake pale juu katika Insta story ameposti akiwa ana mioshi mingi tu, akiwa anavuta masigara fulani hivi ya ajabu ajabu, na watu wakazania kwamba huu inawezekana ikawa ni mzunde. Umeona bwana. Sasa hili swala watu wamelitafsiri kwamba Rayvanny ni kama vile anaanza kumuiga au anafuata nyayo za Harmonize. Yani Rayvanny bwana anaanza kuiga movement Za Harmonize, yani matendo ambayo anafanya Harmonize, kwa sababu hivi vitu mambo ya mioshi mioshi nini tumeshazoea sana kuyaona kwa Harmonize, lakini kitendo cha kuonekana Rayvanny naye pia akifanya vitu kama hivyo, watu wameanza kutafsiri kwamba Rayvanny anaanza kufuata nyayo za Konde Boy taratibu kabisa. Na moja kati ya watu ambao wanamsupport sana Rayvanny, tunaweza kusema kwamba huyu ni kama chawa wa Rayvanny ambaye anafahamika kwa jina la Mr Pimbi. Bwana Mr Pimbi bwana ameposti hii issue kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaielezea kidogo kwa namna moja au nyingine, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram Mr Pimbi amesema kwamba bosi wangu Rayvanny, sitaki kuamini kama na wewe pia unakula tumbaku. Ameandika hivyo alafu akaweka mikono juu. Rayvanny akaja akacomment hapa akiwa anacheka. Umeona bwana. Na kuna page nyingine nayo pia imepita nayo hii, wakaposti kwamba Rayvanny amuumbua kijana wake, bila shaka hilo neno tumbaku atalipunguza. Atapunguza kulitaja kwenye interview zake. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So Rayvanny naye pia anaonekana kama vile anakopi baadhi ya vitu ambavyo Harmonize anavifanya, lakini pia vile vile Harmonize naye huku alishaanza kuelezea kwamba yeye na Rayvanny kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavitumia kwa pamoja. Sasa kwa upande wa Harmonize watu wanajua kabisa kwamba Harmonize, watu wanasema kwamba Harmonize inasemekana kwamba anatumia mzunde, na Rayvanny kuonekana hivi na mimoshimoshi kwenye Insta story yake, watu wameshaanza kuconnect dot kwamba na yeye pia amemuiga Harmonize kwenye matumizi ya mambo hayo ya mzunde. Naona bwana. Haya. Sasa ngoja tucheki hapa comment ambazo watu wamezizungumza kuhusiana na hii issue. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kiukweli usiangalie maisha ya bosi, wewe fanya kazi zako, endelea kupambana. Umeona bwana? Haya. Hawa ni watu wamekuja kumshauri Mr Pimbi baada ya kumposti Rayvanny akiwa anakula hivyo vitu. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, hiyo sio tumbaku bwana. Hicho ni kitu kingine. Kwa mtu anasema bwana, bado wewe tu na pia tukuone ukiwa unatumia hivyo vitu. Umeona bwana? So hizo ndo comment ambazo zimejitokeza, na comment ni nyingi by the way. Kwa mtu amesema da, hiyo sio tumbaku bwana, hiyo ni ganja, huo ni mzunde msuba. Bwana ameandika hivyo. Okay. Watu wengi sana nadhani wameanza kuzoea, kwa sababu hii sio mara ya kwanza Rayvanny kuonekana akiwa anakula mioshi kama the way ambavyo Harmonize amekuwa akizoeleka akiwa anafanya. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Haya, kuna mtu hapa amesema bwana Mr Pimbi ndo hayo sasa. Umeshaona familia moja na huyu ndo ushaona sasa huyu Rayvanny familia ni moja na Konde Boy. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana waache kaka yangu, we endelea tu kuenjoy. Kwa mtu mwingine amekuja ameandika amesema kwamba bwana kiukweli ukimwangalia Rayvanny hapendezi kabisa na hivi vitu anavyovifanya. Unasema bwana sasa hivi Vanny Boy na mimi pia nitaanza kumkataa. Haya bwana, baada ya watu kumuona Rayvanny akiwa anakula mioshi wanasema kwamba wataanza kumkataa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.